Mkewe mama mkwe kamchukua yule mwanamke, kamchukua, ambia njoo, mume gani huyo? Si umemuuza mwenyewe umekubali. Sasa hivi ni mume gani tena? Kwa sababu hana nini? Hana pesa. Mume gani huyo? Achana naye. Anakuja pale anamtiatia mwanawe maneno makali makali. Kweli mwanamke kakaa nyumbani, kumbe naye akapata nani? Bwana mwingine. Amekakaa pale, inakwenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kama mwaka hajapewa shilingi. Kwa sababu mwanamume, wewe umetoka kwangu mimi, nikupe shilingi ya nini? Njoo nyumbani kwako. Kwa nini nikupe pesa? Hali ya kuwa umetoka mwenyewe. Mwanamke sasa itabidi aanze kutangaza kwa watu, mume kafanya nini? Kanitelekeza. Na mama mkwe naye atangaze kwa mume kamfanya nini? Kamtelekeza. Kwa sababu hampi nini? Hampi matumizi. Na hii inatokea kwa wengi. Inatokea kwa wengi, yani manake mfano wa karibu karibu tu. Watu wengi kama hajakupata manake ilempata mwenzako. Kwa mwanamke, mama mkwe, wanaona mama mkwe akawa wengine ni matatizo. Achukua mwanawe, anakaa naye ndani. Anakaa naye ndani, yani sijui anapelekwa na shetani sampuli gani ambaye anampeleka, anakamdhibiti shetani kweli kweli yani. Anakaa naye ndani, alafu baada hapo anasema mke mwanamume kamtelekeza mwanangu, hampi matumizi. Ala, aliyekuambia mtoe kwa mume wake ni nani? Je, mume amesema kwamba kaa kwanza na huyu mwanamke? Kwa sababu mwanamume anaweza kuwa maisha ndio yamembana, akasema ngoja tuende kwanza kwa mama mkwe au kwa wazazi wangu mimi kama mwanamume, ukakae kwanza kule, maisha yakiwa mazuri, kwa sababu tuko hapa mjini, nyumba ya kukodisha hatuna uwezo, tutarudi sawa. Akienda kule sasa, kama wewe hujampelekea matumizi mwaka mzima, hujampelekea matumizi, wewe unarudi tu mjini huko, bila shaka kweli wewe umempelekeza nani? Lakini umemuita mwenyewe kwamba njoo, alafu nataka apelekee matumizi ya nini? Hiyo ni tatizo.